Hivi, nani hana matatizo? Nani hana matatizo kabisa? Mimi ya kwangu nitaenda tu mifano, sitatoa maelezo. Nani hana matatizo? Wote tuna matatizo? Tunayo matatizo? Sawa. Sasa nataka niwaambie hivi, hilo tatizo ulilonao sio tatizo. Uelewa? Naomba mfurahi basi, sio tatizo. Isipokuwa anasema hivi, vijana mna lugha mnasema kwamba matatizo ni mtihani, matatizo ni njia, matatizo ni, wengine wanasema msalaba. Kwa hiyo sasa leo nataka niongee kwamba kuna aina nyingi za majibu ya matatizo. Lakini sasa nataka kuongelea kwamba matatizo ni mtazamo. Naomba semeni mtazamo. Mtazamo. Hilo tatizo lako ulionalo ni mtazamo. Kwa sababu nikimwambia mwingine ataitazama tofauti. Sawa? Kwa hiyo tunakuja kwenye kusema kwamba sasa hivi watu wengi mnasema hatuna hela, mnaweza kusema sijui uongozi umeenda vibaya. Ni mtazamo wako. Kwani sasa hivi unasema hivi sina hela, lakini kuna mwenzako yuko Buguruni ananunua mbao anakwenda kujenga nyumba. Wewe umeshaweka kwenye tatizo. Kwa hiyo kuna aina mbili ya matatizo, hasi na chanya. Kwa sasa jiulize kwenye mtazamo wako wewe, matatizo yako umeyaweka kwenye hasi? Ukiweka kwenye hasi ndio wanasema kwamba umeshakufa, lakini unafanya nini? Unatembea. Na kwa kifupi ni kwamba siku ambayo watu ambao wanasema hawana matatizo ni wale ambao wako makaburini. Kuanzia leo, yani ujue kabisa hata rais wetu ana matatizo, mimi pia nina tatizo langu, wewe pia unalo, lakini yule ambaye yuko kaburini sasa hivi ndio hana matatizo. Sawa? Na ukiona huna tatizo lolote, basi wewe ni mgonjwa. Yaani mgonjwa kabisa, kwa sababu matatizo yanakusaidia wewe uweze kufanya nini? Kusonga mbele. Ndio maana tukasema matatizo sio tatizo. Sasa basi, naomba niwatolee mfano ili uone kwamba matatizo sio matatizo. Siku moja kuna mama mmoja alikuwa anaenda Dodoma, lakini alipofika Chalinze, yeye alikuwa amemshika mtoto ila alimfunika kidogo hivi, lakini kulikuwa kuna binti hapa pembeni, akawa anasononeka, anaongea na simu lakini anasononeka, machozi yanamtoka. Yule mama akamuuliza hivi, mbona nakuona unalia tangu daa? Akasema, ni mama, huwezi kuamini, nilikuwa na boyfriend wangu ambaye ameshajitambulisha nyumbani, ni mchumba wangu, lakini huwezi amini ameniacha, tumetoka mbali, lakini nimemkuta na mwanamke mwingine. Akasema ndio hicho kinachokuliza? Akasema kwa sababu nimetoka naye mbali, fikia toka chuo nini, mabinti mnavyoongea. Basi yule mama akamfunulia ile kanga, akasema hilo tatizo lako nahisi ni kubwa sana. Akasema fikia nikotoka, mamangu anamjua, sijui nini na nini hivi. Akasema sasa unaona hapa mimi huyu ni mtoto. Tulipofika Chalinze alikata roho. Yaani alikuwa anaumwa, lakini nimeenda naye kimya kwa sababu nikisema tu hapa nitashushwa. Basi yule binti ilimsaidia kuona kwamba kumbe mtazamo wa tatizo lake aliona kwamba ni dogo kuliko la huyu mama ambaye ana maiti, abiria wengine hajui, konda hajui, mpaka atakapofika wapi? Dodoma. Sawa? Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi kumbe matatizo yetu tulionayo ni mtazamo wetu sisi. Kwa hiyo mtazamo wako unawekaje? Ukiweka kwenye chanya itakusaidia uweze kufanya nini? Kusonga mbele. Kwa mfano sasa hivi vijana wengi matatizo mmeyabeba, yani mmeyabeba sana. Yaani unaweza na nawafanya mlaumu. Sawa? Yaani tatizo lako unalibeba, unalaumu mama, unalaumu baba, unalaumu elimu, unalaumu ulichokifanya, lakini unashindwa kuelewa kwamba hilo tatizo lako ni mlango, unatakiwa ushike tu hivi, ufungue ili uweze kufanya nini? Kusonga mbele. Nikija kwa mfano kwa kina mama kama sisi, nikija wafanyakazi, mimi nawasifu sana. Kuna kina mama wanauza vitumbua, wanauza maandazi, mchicha, dagaa, si ndio? Wale wa kina mama wako very strong. Lakini ukiangalia watu walioajiriwa maofisini, unajua wana matatizo masaa yote, wanachati, wana kwenye Facebook, mume wangu sio kafanya hivi, mimi mume wangu sio kaniacha, mume wangu ana nyumba ndogo. Mwisho wa siku wanashindwa ku take off, wanashindwa kwenda mbele kwa sababu wameyabeba yale matatizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema nawashauri sana muone kuanzia leo matatizo ni mtazamo. Hata mtu mwingine kumbe, yani matatizo ni mtazamo wake, kwa sababu wewe unaweza ukaona Hivyo kwamba mwingine anasema kwamba kuachwa aona kwamba ni tatizo, lakini mwingine anasema hivi, afadhali nilivyoachwa kwa sababu sitaweza kumpikia tena, kumfulia tena suruali na nini, itasaidia niende training. Sasa wewe mtu amekuacha tu mara moja, unaanza unalalamika, unalalamika, uangalii root cause ya hiyo issue, kwa sababu hamna mtu aliyezaliwa na mtu. Umenielewa? Kwa hiyo vijana, nawashauri sana vijana muone kwamba kuanzia leo matatizo ni mtazamo wa yule mtu, kwa sababu ukiangalia mtu mwingine asema hivi sina hela, kumbe ni mvivu. Kama ulimpita nani, anachelewa kuamka, akirudi shule anasema kwamba mama, unajua tulikuwa busy sana shule, sasa hivi naomba niangalie TV. Kuanzia asubuhi mpaka jioni anaangalia TV. Unategemea itakuwaje? Kwa hiyo vijana, naomba niwaambie kwamba chukulieni kwamba matatizo ni mtazamo wa yule mtu husika. Alafu ili iwe vizuri, tatizo yote lifanye lako. Naomba nitoe mfano. Kwa mfano mimi ni mama na ni bibi pia na miaka 25 ya ndoa. Lakini leo inaweza katokea labda mume wangu akawa labda na nyumba ndogo, si ndio? Sasa mtazamo unatakiwa nimuone. Kwanza nimuone yeye, nafikiri kichwani hayuko vizuri. Kwa sababu tumekaa miaka 25. Afu leo hii akampenda binti akaniacha mimi mama wa miaka 57, akampenda binti wa miaka 24. Lazima kuna matatizo. Sasa mimi nikianza kulia, nikianza kufuata yeye nilie eti mume wangu kumbuka tulikotoka mbali, atarudi kweli huyo? Yaani ukisema kumbuka tulikotoka hatarudi. Wewe kinachotakiwa muache aendelee na ile hali, kwa sababu sisi wa Kristo huwezi hata kwenda kwa padri kumwambia tuachane, haipo hiyo. Yaani unakuwa unamwacha na ile wanasema tapro, yaani tapro ni kwamba ni tayari mtu umeshaona uhalisia wake. Unamwacha ile unaendelea. Kwa hiyo vijana wengi ninacho penda kuwasisitiza kwamba chukueni matatizo ni kama fursa ya nyinyi kuwafanya kuweza kufanya nini? Kusonga mbele. Msione kwamba matatizo ni mzigo wa kuweza kufanya nini? Kuwazuia. Naomba nimalizie kwa kusema hivi. Kuna baba mmoja alimpenda sana mke wake. Mke wake aliumwa ugonjwa, mwili mzima ulibabuka ukawa kama kenge hivi. Sasa watu wakawa wanakuja wanamwangalia, wanasema yani unaishije naye mwanamke, bado unampenda na nini, mbona ngozi yake sio nzuri? Sasa yule baba ili kuendeleza upendo kwa mke wake na ili asisikie maneno ya watu akajipofua macho. Umeelewa? Akajipofua macho. Kwa akawa yule mke wake anamuhendo tu vizuri. Vipi mke wangu umekula? Sio na nini? Akaambia kwani vipi? Asa mwenzako na mimi pia nimepofuka macho. Kwa yule mama naye akaona kwamba niko na mume wangu amepofuka lakini niko naye. Sawa? Na yule baba naye akawa anaonyesha jamii kwamba amepofuka macho. Kwa hiyo walienda, alivyokufa yule mama, yule baba alifumbua macho yake. Wakamwambia, kwa nini wakati mke wako anaumwa hivyo ulifumba macho? Akasema nilikataa hadithi za watu wengine na mitazamo ya watu wengine ingenifanya niweze kumuona mke wangu mbaya. Kwa hiyo unaona mtazamo unavyoweza kukufanya usiweze kutake off katika maisha yako. Kwa hiyo mtazamo ni kitu kimoja. Lakini mfano wa mwisho unasema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kufanya research, walienda kwenye kijiji fulani. Kwenda kwenye kile kijiji wakakuta watu wote wanatembea pekua, hawana kabisa viatu. Wale watu wawili, mmoja alirudi na jibu kwamba pale kijijini inavyoonyesha wale watu wanahitaji viatu. Kwa hiyo kiwanda kikawa anatengeneza viatu. Lakini mwingine alirudi na jibu kwamba inavyoonyesha hawa watu utamaduni wao kutokuvaa viatu. Kwa hiyo nini hapo, si mtazamo? Nawatakia kila la heri, hakikisheni kwamba